Karibuni katika ushirika wa Africa Repent Mombasa, Kenya. Tunapatikana katika soko la Kongowea. Pia tuna madugu mahali pale Makongolosi, Chunya, Mbeya, Tanzania, ambao wako chini ya ndugu yetu Abraham Mabanda, ambaye kwa rehema na neema Mungu alimuokoa. Tunaenda kuangalia samoni ya pili baada ya kushiriki ile samoni ya kwanza, na nikawaahidi kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu nitaweza kuja tena kushiriki kuhusiana na toba na uhusiano, toba na huzuni ya kimungu. Kumbuka mara ya kwanza tumeangalia chimbuko la dhambi ama ufunuo wa dhambi. Maana huwezi ukatubu ukiwa hujaona dhambi. Ndio maana Mungu aliniongoza kwanza tukaangalia kuhusiana na dhambi. Leo Mungu anatuongoza pia kwa uwezo wake kupitia Roho Mtakatifu tuangalie kuhusu toba na huzuni ya kimungu. Na ni vyema tuamini, tuombe. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye juu sana, Mungu uliyetukuka, uliyeinuliwa zaidi ya miungu yote. Bwana, zaidi yako hakuna mwingine. Wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi na chemichemi za maji Bwana. Vyote vinavyoonekana hata vile havionekani Bwana, ni kwa nguvu zako. Vyote vimeumbwa kupitia Kristo na kwa ajili ya Kristo. Mungu, enda ukazidi kututia nguvu katika hii safari ya wokovu, tuweze kukaa maisha matakatifu, maisha ya utakaso, utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Mungu, enda ukapokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni mwaminifu katika kila jambo. Bwana, enda ukanitie nguvu hata katika kushiriki hii sermon ambayo umekusudia Bwana, kuhusiana na toba na huzuni ya kimungu. Maana watu wengi wanakiri kwamba wameokoka, lakini Mungu kiukweli hawana wokovu wa kibibilia, wako nje. Kristo hajawahi kuwajua na hawamjui Kristo Bwana. Ndio maana ukaweka huu msukumo Bwana nipate kushiriki hii sermon. Tafadhali Bwana Mungu, naomba usaidie hii sermon ifikie watu wengi kabisa, yani ifikie watu wengi zaidi pahali popote ambapo lugha ya Kiswahili inasikika na kueleweka Bwana. Mungu, enda ukasaidie nafsi Bwana, enda ukakomboe ulimwengu kupitia hii sermon na hata sermon zingine katika ushirika wa Africa Repent Channel. Mungu Bwana nisaidie, nipe hekima na ujasiri na imani katika kufafanua neno lako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambao umemuhifadhi ndani yangu, ambao ulimweka ndani yangu kwa ajili ya kunifundisha kama msaidizi Bwana. Saidie tafadhali Bwana. Kumbuka wapendwa walio mahali pale Makongolosi, Chunya, Mbeya, Tanzania. Wote Bwana unawajua kwa majina yao, enda ukarehemu nafsi zao. Na wale ambao wako ndani ya Kristo Mungu, tunaomba uzidi kutuimarisha katika imani, kutukuza katika hali ya kiroho, tupate kutembea katika njia ambazo zinakupendeza Bwana. Enda ukasamehe dhambi na makosa na uasi, na mahali popote tumekuwa na ulegevu Bwana, tunaomba ukatusamehe. Ee Mungu tafadhali, katika jina lako lililo kuu na safi, he Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, uliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ewe unayetuombea, nimeomba na hata kuamini. Amen. Karibuni sana. Kabla sijaenda zaidi, kuna jambo moja ambalo ni la kusikitisha na linahuzunisha sana ambalo linaendelea ulimwenguni, hata kwa watumishi ambao wanajulikana sana, ambao wana makanisa makubwa. Jambo la watu kuamini kwamba unaweza ukaombewa sala ya toba na ukaokolewa wakati hujaona dhambi zako, Wakati manabii na Yesu Kristo na hata mitume na hata Paulo mtume kwetu, haswa sisi watu wa mataifa, ni njia ambayo hawakuitumia, njia ya kuombea watu sala ya toba hati waokoke. Hiyo haipo katika Biblia. Na kifungu ambacho watumishi wanakitumia katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 8, 9 na 10, naamini ni kukielewa, wengi hawakielewi. Maana hauwezi ukamkiri Kristo ambaye hajaumbika ndani ya moyo wako. Hauwezi ukamkiri Kristo mbele za watu, Kristo ambaye hajafanyika mkombozi na Bwana katika moyo wako. Haiwezekani. Alafu mtumishi anasimama na kuambia ukiamini ndani ya moyo wako, na hata hajakuhubiria injili ya Kristo. Wakati tunaona vizuri kwamba ukiangalia hata kitabu cha Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2, Petro anahubiri injili ya msalaba. Ni jinsi gani watu walimtesa Kristo wakamsulubisha, mpaka injili ya Kristo inachoma mioyo yao, inachoma mioyo yao. Wanaona dhambi yao kupitia sermon ambayo Petro mtume alishiriki. Lakini leo naambiwa ukiamini tu Yesu ni Bwana na hujasikiliza injili, hujasikiliza neno la Mungu. Wapendwa, sala ya toba ni udanganyifu mkubwa sana ambao unaendelea katika ulimwengu, na ni njia moja ya shetani kupeleka nafsi jehanamu. Na ndio maana unaona watu wengi wanakiri kwamba wameokoka kwa kuwa waliombewa sala ya toba na wakabatizwa ubatizo wa maji. Mpendwa, ubatizo wa Roho ndio unaweza ukaingiza mwanadamu mbinguni. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mwizi pale msalabani pia, hata ukimtazama mwizi msalabani, mwizi msalabani hakubatizwa ubatizo wa maji, hakubatizwa ubatizo wa maji. Na unafaa unielewe vizuri, usije ukasema huyu mtumishi anapotosha. Sijasema watu hawastahili kubatizwa kwa maji. Nataka uelewe point yangu. Nazungumza hivi kwa jinsi ambavyo watu wanapotoshwa kuombewa sala ya toba na kubatizwa kwa maji, na unaambiwa umeokoka. Huo ni upotoshaji. Hiyo ni njia ambayo watumishi wa shetani wanaitumia kupotosha nafsi na kuzipeleka jehanamu. Ukiangalia kitabu cha Luka 23 mstari wa 41, yule mwizi aliona kwamba Yesu amesulubiwa bure, lakini wao wako na makosa kwa kuwa wao ni wezi. Jambo la kwanza, wamevunja amri ya Mungu, ni wezi, na amri za Mungu zinasema usiibe. Moja inasema usiibe. Alitambua kosa yake, maana umuhimu wa sheria ni kutuonyesha dhambi. Sheria ilionyesha yule mwizi mmoja dhambi, na akatambua kwamba ameangikwa msalabani kwa sababu ya makosa yake. Kwa hivyo alitambua dhambi yake, na alipotambua dhambi yake akaona Kristo kwamba yeye ndiye njia peke yake ya yeye kupata msamaha wakati anakufa kifo cha mwili apate kuingia paradiso. Alijua Kristo peke yake ndiye anaweza akamuepusha na moto wa jehanamu. Na wakati aliona dhambi yake na akaona kwamba Kristo peke yake ndiye njia, alimwambia Kristo, utakaporudi katika ufalme wako unikumbuke. Na Yesu akaona moyo wa huyu mwizi kwamba ameona makosa yake na amekubaliana nayo kwamba yeye kweli ni mkosaji, yeye ni mwizi na anastahili hukumu ya kutindikwa kwa msalaba. Akapata toba ya kweli. Hiyo ni toba, kukubaliana na kosa. Hiyo ni kuonyesha ni jinsi gani mtu ameshuka na amenyenyekea. Maana yule mwizi wa mwenzake alijawa na kiburi, anamwambia Yesu, kama wewe ndiye mwana wa Mungu jitoe na ututoe. Huyu mwizi pale alipata ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambao ndio ubatizo unaingiza mwanadamu mbinguni. Ubatizo wa maji Ni uthibitisho ama ni dhihirisho kwa kile ambacho kimefanyika ndani ya moyo wa mwanadamu, kinaletwa kwa nje. Kinaletwa kwa nje. Yaani ubatizo wa maji mengi ni sawa tu na sherehe. Kwa hivyo angalia sana wakati unakaa ndani ya kanisa. Tutaenda kuangalia kupitia maandiko, sio maneno matupu, kupitia maandiko. Mimi siko hapa kupendeza mwanadamu ama nipendeze wanadamu. Mimi ni nani hata Mungu anitumie? Mimi ni nani hata Mungu anitumie kuonyesha watu njia? Mimi si kitu, mimi si bora. Ni neema tu na rehema zake ameniweka hapa, na kwa ajili ya Roho yake Mtakatifu anitumie kama chombo kidhaifu kufungua watu wengine macho ambao wamepumbazwa na dini, ambao wamepumbazwa na dini. Kwa hivyo tutaenda kuangalia kitabu cha Marko 1 mstari wa 14 hadi wa 15. Marko 1 mstari wa 14. Mada ya ujumbe huu ni toba na huzuni ya kimungu. Toba na huzuni ya kimungu. Marko 1 mstari wa 14 na wa 15, maandiko yanasema, baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani, Yesu aliingia Galilaya akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu, hakisema, mstari wa 15, hakisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema. Huyu ni Yesu Kristo. Huyu ni Yesu Kristo, Yesu wa msalaba, Yesu wa Nazareti. Wakati Yohana ametiwa gerezani, Yesu aliingia kwa streets, akaanza kushiriki neno la Mungu, akaanza kufanya injili, akiambia watu watubu dhambi, watubu dhambi kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Anawaambia watubu dhambi, waiamini injili kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu hakuambia watu njooni, kusanyikeni, njooni, inueni mikono wale ambao wanataka kuokoka. Yesu hakuambia vile. Kwa hivyo wakati wewe kama mtumishi ama wewe kama mshirika ama wewe kama mtu yeyote yule, wakati unaambia watu njooni niwaombee sala ya toba muokolewe, ama wakati unakubaliana na huu uongo wa sala ya toba, unafaa ujue unaenda kinyume na neno la Mungu. Unafuata dini, haufuati mafundisho ya Kristo kupitia neno lake ambalo ni Biblia. Wapendwa, tuamkeni. Tuamkeni. Asubuhi imewadia, tuamkeni kutoka kwenye usingizi. Maana tukiendelea kulala katika usingizi, tutaamshwa na moto wa jehanamu. Usipobatizwa na Roho Mtakatifu wa Kristo, utabatizwa na moto wa jehanamu. Leo Mungu anataka tuone toba ya kweli kupitia neno lake na toba ya uongo ambayo watumishi wa uongo, watumishi wa shetani wanaieneza kama kidonda ambacho hakiponi. Injili ya uongo, toba ya uongo inaenea kama kansa. Yesu anaambia watu, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema. Toba ni nini? Toba ni nini? Tunaenda katika kitabu cha Ezekieli 18:30 na 31. Kitabu ni Ezekieli 18:30 na 31. Maandiko yanasema, kwa hiyo he nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, hasema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya.
Kwa nini mfe, he nyumba ya Israeli? Yeah, toba ni nini? Toba ni hii nabii Ezekieli anaeleza. Toba ndiyo hii nabii Ezekieli anaieleza kwa Roho wa Mungu. Anasema ukiangalia mstari wa 30, kwa hiyo ee nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi, tubuni, geukeni. Kwa hivyo toba ni nini? Toba ni kutambua dhambi. Ni kutambua dhambi. Maana Ezekieli anawaambia, Mungu anasema kwamba hatawahukumu sawasawa na njia zao. Kwa hivyo ni watambue dhambi yao, kwamba kuna hukumu kwa ajili ya dhambi ambazo wanazitenda ama wanazifanya. Na Mungu anawaambia atawahukumu. Kwa hivyo ni waangalie hizi dhambi zao na wazitubu, na baada ya kuzitubu wageuke. Kwa hivyo toba ni kugeuka kutoka kwa maovu. Hiyo ndo Roho wa Kristo anajaribu kuiweka wazi. Kutubu ni kugeuka kutoka njia mbaya ambazo ni uasi mbele za Mungu, njia ambazo hazienendi sawa na neno la Mungu, njia ambazo haziambatani na injili ya Kristo. Toba ni kugeuka kutoka njia mbaya. Ulikuwa mlevi, kupitia neno umeonyeshwa kwamba ulevi utakupeleka jehanamu. Unaungama ulevi mbele za Mungu na unatubu na unageuka. Kugeuka ni kuacha. Ndio maana ukiangalia mstari wa 31 unaona inasema, tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda, nanyi mkapate moyo mpya na roho mpya. Utupilie mbali ulevi. Ulikuwa mzinzi, ulikuwa unalalishwa nje ya ndoa yako, ama unalalisha wanawake wengine nje ya ndoa. Maana mzinzi ni mtu ambaye anashiriki tendo la ndoa nje ya ndoa. Na umetambua kwamba uzinzi utakupeleka jehanamu. Unaacha uzinzi. Na ukiuacha unaungama uzinzi na unauacha. Kuacha ndio hiyo kugeuka. Ndio lugha ambayo Nabii Ezekiel anaitumia. Tubuni, geukeni. Kwa hivyo kutubu ni kugeuka kutoka njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kutoka kwenye maovu. Jambo lingine ni kwamba toba inaanza na kuungama. Toba inaanza na kuungama. Na unaungama kutoka ndani ya moyo, sio kwa kinywa tu. Wale ambao wanaungama kwa kinywa ndio wako kwa uzinzi tu. Wanakuja wanakiri, kesho wako kwa uzinzi, wanakuja wanakiri, kesho kutwa wako kwa uzinzi. Hiyo sio toba ya kimungu, hiyo ni toba ambayo imepungukiwa. Hiyo sio toba ya kibibilia. Hiyo ni toba ambayo imepungukiwa. Toba ambayo imepungukiwa kabisa. Hiyo ni toba ambayo haina huzuni ya kimungu, ambayo tutaenda kuiangalia. Ukiangalia kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali 28, maandiko yataweka kila kitu wazi. Ni wewe ujichunguze ujue kwamba umeokoka ama hujaokoka, ulipata toba ya kweli ama hukupata toba ya kweli. 18 Mithali 28 samahani, mstari wake ni wa 13. Maandiko yanasema, yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, mbali yeyote aziungamaye na kuziacha hupata rehema. Andiko liko wazi. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, mbali yeyote aziungamaye hupata rehema. Hii inatuonyesha kwamba ili mwanadamu apokee msamaha wa dhambi kutoka kwa Mungu, ni lazima atubu dhambi, ni lazima aungame dhambi. Uje mbele za Mungu, umetambua makosa yako, unakuja mbele za Mungu, unamwambia Mungu, sistahili mbele zako, nimetambua kwamba njia ambazo nimekuwa nikizitembelea ni njia chafu, ni njia ambazo ni za kuhuzunisha na kusikitisha moyo wako. Na unaanza kuungama, Mungu, nimekuwa mwizi, nimekuwa mlevi, nimekuwa shoga, nimekuwa mfiraji, nimekuwa malaya, nimekuwa kahaba. Unaanza kuungama.
Na unaungama kutoka ndani ya moyo na unageuka, unayaacha hayo makosa, unayatupilia mbali kikamilifu. Unayatupilia mbali kabisa. Maana toba ya kweli ukitubu haufai uendelee na ule uovu. Unafaa ukitubu unageuka, unawacha kabisa. Unafaa ukitubu unageuka, unawacha dhambi na maovu kabisa. Sio uungame dhambi na unaendelea kukaa tena katika dhambi. Hiyo sio toba ya kibibilia. Hiyo sio toba ya kibibilia. Hiyo ni kupotoka na kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Kwa hivyo ni uungame dhambi. Uungame dhambi. Pia ukiangalia kitabu cha Marko, toba mpaka uungame dhambi. Pasipo kuungama dhambi, hiyo sio toba ya kweli, ni toba ya uongo. Ukiangalia kitabu cha Marko 1 mstari wa 4 na wa 5 inasema, Yohana alikuja akibatiza huko nyikani, akihubiri ubatizo wa toba kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Watu kutoka Uyahudi wote na sehemu zote za Yerusalemu walikuwa wakimwendea, nao wakaziungama dhambi zao, akawabatiza katika mto Yordani. Tunaona nyakati za Yohana Mbatizaji, watu walikuwa wanatoka sehemu nyingi za Uyahudi, Yerusalemu, walikuwa wanakuja na kuziungama dhambi zao. Yaani walikuwa wanakuja kuungama ni kukiri, kuungama ni kukiri. Wanaungama mbele za Yohana kwamba nimekuwa mwizi, nimekuwa kahaba, nimekuwa mlevi, nimekuwa msengenyaji, nimekuwa mfiraji. Wanaungama dhambi zao kutoka ndani ya moyo ili waweze kupata, wakiziungama ili wapate ubatizo, ili wapate kubatizwa. Maana pasipo kuungama ilikuwa hakuna kubatizwa. Ndio maana tunaona Yohana, ukiangalia katika kitabu cha Luka, anawaambia Mafarisayo wazae matunda yastahilio toba. Si ati unakuja tu unabatizwa, hapana. Na ndio maana unaona leo watu wanafikiri kwamba wameokoka, lakini wako katika uzinzi, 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 na wako katika ndoa zao. Kwa nini? Hawakupata toba ya kweli. Hawakupata toba, waliombewa sala ya toba. Udanganyifu wa shetani ambao utapeleka nafsi nyingi sana jehanamu. Kwa nini wakati Mafarisayo wanakuja Yohana hakuwabatiza? Kwa nini? Ni kwa sababu alijali nafsi zao. Ni kwa sababu Yohana alijali nafsi zao. Lakini leo watumishi hawajali nafsi za washirika. Wao wanajali zaka, fungu la kumi na sadaka. Wanunue magari makubwa, wavae suti, wakae maisha mazuri. Unafiki. Mtakuja kutoa hesabu kwa ajili ya nafsi ambazo mtasababisha ziende jehanamu kwa wokovu wa uongo. Watu walikuwa wanaungama dhambi zao, tumeona. Watu walikuwa wakiungama dhambi zao. Hiyo iko wazi kabisa. Ukiungama ndo ulikuwa unabatizwa. Na pia hiyo ukiungama toba yako ionekane matunda. Umegeuka, umegeuka. Sio tu kuungama, hapana, lazima izae matunda. Uonekane huyu mtu kweli alikuwa mwizi, saa hii haibi. Toba yake imezaa matunda. Huyu mtu alikuwa mlevi, saa hii halewi pombe. Toba yake imezaa matunda. Huyu mtu alikuwa kahaba, saa hii hafungi foleni kule kwa kufanya ukahaba. Koinange Street. Hiyo inaonyesha hiyo toba, huyo mtu toba yake imezaa matunda. Ukiangalia kitabu cha Luka Luka 3 mstari wa 7 tutaenda hadi wa 14 kwa uwezo wa Mungu. Maandiko anasema, Yohana akawaambia ule umati wa watu uliokuwa unakuja ili kubatizwa naye, ninyi watoto wa nyoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia ghadhabu inayokuja? Basi zaeni matunda yastahilio toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu kuwa sisi tunaye Abrahamu baba yetu. Kwa maana nawaambia kuwa Mungu anaweza kumwinulia Abrahamu watoto kutoka mawe haya. Yeah. Yohana aliona watu wanakuja kubatizwa, lakini wengi walikuwa wamejawa na haki ya kibinafsi. Wengi walikuwa wamejawa na haki ya kibinafsi ndani ya mioyo yao. Ndio maana Yohana anawatazama anawaambia, enyi kizazi cha nyoka, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia ghadhabu inayokuja? Anawaambia basi zaeni matunda yastahilio toba, ili mkapate ubatizo. Ili mkapate kubatizwa, lazima toba yenu matunda yaonekane. Na anawaonya, ukiangalia mstari wa 9, anawaonya, anawaambia hata sasa shoka limeshawekwa tayari kwenye shina, na kila mti samahani, hata sasa shoka limeshawekwa tayari kwenye shina la kila mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Alikuwa anawaonya. Ili ubatizwe lazima uungame dhambi. Lazima toba yako ionyeshe matunda, umegeuka. Maana toba ni kugeuka kutoka maovu, kutoka njia mbaya. Na anawaonya, anawaambia kila mtu ambaye toba yake haizai matunda, mwenye tu anaungama tu lakini bado uko katika ulevi, unaungama na kesho bado uko katika ulevi, huu ndio mti ambao hauzai matunda. Na anawaambia uko katika hatari ya kukatwa na kutupwa motoni. Hii ni hatari kwa mtu ambaye uko katika toba mwaka na mwingine na ufikii imani. Wewe uko kwa toba tu, unatubu uzinzi na bado uko katika uzinzi, masengenyo uko katika masengenyo, yaani toba yako haizai matunda. Yohana anatuambia shoka limewekwa tayari kwenye shina la kila mti, na kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na utupwe motoni. Mti ni wewe, mti ni mimi. Kama toba yako haitazaa matunda, Faraja, Moses, Lydia, kama toba yako Gertrude na Salome haizai matunda, mwisho wako ni kutupwa jehanamu. Mwisho wako ni kutupwa jehanamu. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Yohana aliendelea kuzungumza. Mstari wa 10 nasema, ule umati wa watu ukamuuliza, inatupasa tufanyeje basi? Inatupasa tufanyeje basi? Mstari wa 11, Yohana akawaambia, aliye na kanzu mbili amgawie asiye nayo, naye aliye na chakula afanye vivyo hivyo. Kugeuka. Kama ulikuwa hauwezi ukasaidia mtu, uanze kusaidia. Toba ni kugeuka. Ndio maana Yohana anawaambia, kama una kanzu mbili na unaona mwenzako hana, mpe moja, baki na moja. Kama una chakula na jirani hana, mgawie chakula na yeye pia. Je, leo mimi na wewe tunafanya hivyo? Toba ni kugeuka. Toba ni kugeuka. Kwa hivyo unafaa utambue hilo. Toba ni kugeuka. Mstari wa 12, watoza ushuru nao wakaja ili wabatizwe. Watoza ushuru nao wakaja ili wabatizwe. Wakamuuliza, Bwana, na sisi inatupasa tufanyeje? Mstari wa 13, Yohana akawaambia, msichukue zaidi ya kiwango mlichopangiwa. Hawa ni watoza ushuru. Ni watu ambao walikuwa wamezoea kukula hongo ama kudhulumu watu ama kutoza Ushuru zaidi ya vile serikali imeweka. Anawaambia wasitoze zaidi ya kiwango ambacho wamepangiwa na serikali. Toba ni kugeuka, mpendwa. Kwa hivyo kama watoza ushuru walikuwa wanatoza zaidi, waache kutoza zaidi, wageuke. Toba ni kugeuka kutoka njia mbaya. Mstari wa 14, askari nao wakamuuliza, je, nasi natupasa tufanye nini? Nasi natupasa tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki mtu kwa uongo, mbali mridhike na mishahara yenu. Leo askari wanaridhika na mishahara yao. Askari wako kwa chang'aa leo wanachukua hongo, wako kwa pool table wanachukua hongo, wako kwa bar wanachukua hongo. Yeah. Watu wanapuuza neno la Mungu na imeandikwa. Anawaambia vizuri, msimdhulumu mtu wala msimshtaki mtu kwa uongo. Katika maisha ambayo tunaishi leo, watu ambao wamejaa kamiti, huenda wengi hata makosa ni ya kusingiziwa. Wengi shimo la toa makosa ni ya kusingiziwa na maaskari. Lakini kitu cha wewe na mimi tuelewe hapa ni kwamba sio tu askari, ile andiko linazungumzia. Ile andiko linakuonyesha kugeuka kutoka kwa kile kiovu ambacho umekuwa ukikifanya, ugeuke. Hiyo ndio kutubu, hiyo ndio toba. Ndio maana Ezekieli anasema geukeni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa uangamivu wenu. Yeah. Yohana aliwaambia maaskari wasiendelee kudhulumu watu, msimdhulumu mtu wala kumshtaki mtu kwa uongo. Kwa hivyo kama walikuwa na hizo tabia waziache, wageuke, watupilie mbali hizo tabia ili wakapate kubatizwa na Yohana. Kwa hivyo naamini kufika hapo umeona ni jinsi gani toba ya Biblia inafanana. Toba ya kibibilia ni kugeuka kutoka njia ambazo hazistahili. Kugeuka kutoka njia ambazo hazistahili kabisa. Ukiangalia Matendo ya Mitume 26 mstari wake ni wa 19. Huyu ni Paulo anazungumza kwa Roho wa Kristo hapa. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 19 hadi 20. Hivyo basi, Mfalme Agripa, sikuacha kuyatii yale maono yaliyotoka mbinguni, bali niliyatangaza kwanza kwa wale wa Dameski, kisha Yerusalemu, na katika vijiji vyote vya Uyahudi na vya kwa watu wa mataifa ambao ni mimi na wewe, kwamba inawapasa kutubu, kwamba inawapasa kutubu na kumgeukia Mungu na kuidhibitisha toba yao kwa matendo yao. Toba inaambatana na matendo. Toba inaambatana na matendo. Toba inaambatana na matendo. Hiyo iko wazi kabisa. Toba inaambatana na matendo. Paulo anasema aliwasisitiza, aliwatangazia watu wa Dameski na Yerusalemu, Uyahudi na hata watu wa mataifa kwamba inawapasa kutubu dhambi na kumgeukia Mungu. Kutubu dhambi na kumgeukia Mungu, yaani kuungama uovu na kuuacha. Hiyo ndio kutubu. Kuungama uovu, kukiri mbele za Mungu kutoka ndani ya moyo, sio kwa kinywa tu. Toba ya kweli ni toba ambayo inatoka ndani ya moyo. Ni toba ambayo inatoka ndani ya moyo.
Kutubu na kumgeukia Mungu na alafu sasa ukiungama uovu na kugeuka, hiyo kugeuka ndio kuthibitisha toba yako kwa matendo. Hiyo tu umeungama wizi alafu umegeuka kutoka kwa huo wizi, umethibitisha toba yako kwa matendo tayari. Kwa hivyo usichanganyikiwe. Toba ya kibibilia inafanana hivi, Paulo anaeleza pia. Inafanana hivi. Andiko liko wazi. Mstari wa 20, mbali niliyatangaza kwanza kwa wale wa Dameski, kisha Yerusalemu, na hata vijiji vyote vya Uyahudi, na pia kwa watu wa mataifa, kwamba inawapasa kutubu dhambi, kuungama na kumgeukia Mungu, kutupilia mbali makosa. Ukiungama dhambi unatupilia mbali. Ukiungama dhambi, kumbuka katika samoni ile ya kwanza ambayo imepita, dhambi tuliona kwamba ni ile ambayo tumerithi kutoka kwa baba yetu wa kwanza ambaye ni Adamu. Alafu maovu ni matunda ya ile dhambi. Kwa hivyo toba ni kuungama dhambi na maovu, alafu unageuka. Hiyo kugeuka, hiyo turning away, hiyo kugeuka ndio kudhibitisha toba kwa matendo. Ya ikiangaliwa inaonekana Morris sasa leo pombe, hakuli mogoka, hakuli ugoro, afanyi uzinzi, afanyi uasherati. Amethibitisha toba kwa matendo, amegeuka. Sio uko kanisani, uko kwa uzinzi na unasema uko kwa toba ama umeokoka. Wewe ni mnafiki, na mwisho wako ni kukatwa na kutupwa jehanamu, kwa kuwa toba yako imeshindwa kufikia matunda. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6 mstari wa 6 inasema, Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani, moyo wa Mungu kajaa masikitiko. Ukiangalia Biblia ya King James tunaenda kuona kwamba hata Mungu mwenyewe halitubu. Kwa hivyo ili na wewe pia uone hitaji lako la kutubu dhambi na kugeuka. Tunaenda kuona jinsi gani ambao Mungu alitubu. Biblia ya Kizungu ya King James inaweka hilo andiko wazi vizuri. Biblia za Kiswahili huwa zina mapungufu kidogo kwa verses zingine. Genesis 6 verse 6, King James inasema, and it repented the Lord that he had made man on the earth, and it grieved him at his heart. Yaani Mungu akatubu kwamba amemuumba mwanadamu na anaumiza moyo wake kwa maovu. Je, kama Mungu ambaye amekuumba na ameniumba anatubu, je, mimi na wewe hatustahili kutubu na kugeuka na kuacha yale maovu na kukaa maisha masafi? Kama Mungu mwenyewe maandiko yanaweka wazi halitubu, kwamba alimuumba mwanadamu na mwanadamu anahuzunisha, anasikitisha moyo wake. Mpendwa, toka katika dini. Toka katika dini. Dini itakuelekeza mahali pabaya sana. Dini ni mpango wa shetani kupeleka nafsi jehanamu. Dini watu wanasema ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini maelezo kamili ya dini ni njia ya shetani kupeleka nafsi jehanamu. Maana dini haifuati misingi ya kibibilia. Dini inafuata misingi ya kiulimwengu. Penye ulipata watu wakifanya na wewe unataka ufanye hivyo.
Hayo ni mafundisho ya mashetani. Paulo anasema hivyo. Unafaa ufuate chenye Biblia inafundisha, sio chenye ulipata makanisa yakifanya. Acha tuangalie kitabu cha Mathayo 21. Mathayo 21 mstari wa 28 na 29. Lakini mwaonaje? Huyu ni Yesu anazungumza. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akamwambia, mwanangu, nenda ukafanye kazi kwenye shamba la mizabibu leo. Yule mwanawe akamjibu, mimi sitakwenda. Baadaye hakatubu akaenda. Baadaye hakatubu akaenda. Baadaye, tafsiri zingine zinasema baadaye akabadili mawazo yake akaenda. Ukiangalia Biblia ya King James, Matthew 21 verse 29. Nataka tutazame 29 sana. Inasema, he answered and said, I will not. But afterward he repented and went. Kwa hivyo tunaona huyu mtoto baada ya baba yake kumwambia aende akafanye kazi katika shamba la mizabibu, anamwambia baba yake hataenda. Anamwambia baba yake hataenda. Lakini baadaye maandiko yanasema akatubu akaenda. Baadaye akatubu akaenda. Kwa hivyo alibadili mawazo ya moyo na nia. Alibadili mawazo ya moyo, akili na pia matendo. Kwa hivyo unafaa uone jinsi gani toba pia inaenda katika hali ya utatu. Toba ni badiliko wa moyo, akili na matendo. Yaani unabadilika kutoka ndani ya moyo na katika mawazo yako hadi matendo. Hadi matendo. Amesema sitakwenda, lakini baadaye akaona amri 10 za Mungu, amri moja inasema heshimu baba yako na mama yako. Akaona hapa kitu ya kwanza nimevunja amri ya Mungu. Alitambua makosa. Huyu kijana ametambua kosa lake kwamba hajatii mzazi, hajaheshimu mzazi wake kwa mzazi kumpa amri aifuate na anakosa kuifuata. Alitambua kwamba hajatii mzazi na akapata toba kutoka ndani ya moyo. Akapata toba kutoka ndani ya moyo. Akabadili mawazo hadi matendo. Akafanya kile ambacho babake alikuwa amemwambia. Hiyo ndio toba mpendo. Mbadiliko wa moyo, mawazo na matendo. Hiyo ndio toba. Je, toba yako inafanana hivi? Toba yako inafanana hivi? Ama ni mtu tu wa kudhihaki hadi wazazi? Tuangalie kitabu cha Isaia. Isaya 55 mstari wake ni wa 7. Andiko linasema, Isaya 55 mstari wa 7, andiko linasema, Mtu mwovu na haiache njia yake, na mtu mbaya ayaache mawazo yake. Mtu mwovu na haiache njia yake. Hiyo ni toba. Yaani toba ni kugeuka kutoka maovu. Na hili andiko liko wazi kabisa. Toba ni kugeuka kutoka maovu. Toba ni kugeuka kutoka maovu na kuyatupilia mbali kikamilifu. Inasema vizuri, mtu mwovu na haiache njia yake, na mtu mbaya na hayaache mawazo yake. Yeye na amrudie Bwana, naye atamrehemu. Harudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa. Unafaa uone jinsi gani ambavyo pasipo toba mwanadamu hawezi akaokolewa. Ndio maana unaona watu ambao wameombewa sala ya toba wako katika wokovu wa uongo, wokovu ambao hauna nguvu ya kushinda dhambi. Kwa nini? Haukupata toba ya kweli kutoka ndani ya moyo. Ndani yako hapajawahi fanyika mabadiliko kamilifu ya moyo, mawazo na matendo. Ili andiko liko wazi. Yeye na amrudie Bwana naye atamrehemu. Ili Mungu akurehemu. Ili andiko linaanza na kutubu, ugeuke. Mtu mwovu na aiache njia yake, uache njia yako mbaya ili upate rehema kutoka kwa Mungu. Haya, uache mawazo yako mabaya ili upate rehema kwa Mungu. Kila kitu maandiko yanaweka wazi. Kwa nini usijisomee maandiko uache kupotoshwa? Mwanadamu ana uvivu wa kusoma neno la Mungu, na ndio maana unaona watu wanapotoshwa kila siku. Watu wanaelekezwa jehanamu pasipo kupambanua. Kwa nini? Hawana Roho Mtakatifu. Uko ndani ya kanisa miaka yote, lakini unashtuka tu umekufa na unaingia jehanamu. Kwa nini? Haukuwahi pata wokovu wa kibibilia. Hukuwahi pata wokovu wa kibibilia. Jichunguze sana mpendwa. Acha hii sermon ifungue moyo wako na ifungue mawazo yako na fahamu zako na uelewa wako, upate kupambanua kwamba kweli umeokoka ama uko ndani ya kanisa tu. Acha hii sermon ikusaidie tafadhali, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Kristo. Acha hii sermon ikusaidie. Mtu mwovu na aiache njia yake ili akapate rehema, na mtu mbaya ayawache mawazo yake mabaya ili akapate rehema. Huwezi pata wokovu wakati hujatubu. Hiyo ndio unafaa uelewe. Hakuna wokovu pasipo kutubu. Hakuna wokovu pasipo toba na kugeuka. Mpaka uungame dhambi, utubu dhambi na ugeuke ili upate msamaha wa dhambi. Manabii hawakuombea watu sala ya toba. Manabii hawakuombea watu sala ya toba. Waliambia watu tubuni, geukeni. Yesu Kristo wakati amekuja hakuombea watu sala ya toba. Waliambia watu tubuni, tubuni, geukeni. Mitume kina Petro, Yohana, Yakobo hawakuombea watu sala ya toba. Waliambia watu tubuni, geukeni. Paulo mtume kwa watu wa mataifa hakuombea watu sala ya toba. Paulo. Watu ndio wanapotosha maandiko. Na Mtume Petro anasema vizuri zaidi katika waraka wake. Anasema nyaraka za Paulo ni ngumu, watu wengi wanazipotosha, na hilo nakubaliana na Petro kabisa. Watumishi wanapotosha Warumi 10, 9 and 10. Hawaelewi. Wanapotosha neno la Mungu. Ili uokoke ni lazima upate ufunuo wa dhambi, upate huzuni ya kiungu na toba, alafu imani kwa neema na rehema za Mungu.
Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa 30, andiko linasema, zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu. Kwa nini Paulo hapa hakuambia watu wa Athene, watu wa Athens ama Athene? Kwa nini Paulo hakuambia wakusanyika waombee sala ya toba? Kwa nini anawaambia chenye Mungu anasema? Anawaambia Mungu anawaamuru watu wote kila mahali watubu. Kwa nini basi hakuwaombea sala ya toba? Kwa nini? Kwa nini? Andiko liko wazi. Zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni. Zamani wakati wa ujinga ni wakati ulikuwa katika uzinzi, ulikuwa katika ulevi, ulikuwa katika ufiraji, ulikuwa katika maisha machafu. Mungu alikuwa anajifanya kama haoni. Lakini wakati umekutana na nuru, umekutana na Injili, Yesu anakuambia, anakuamurisha utubu, uungame dhambi, uzitubu na ugeuke, uzitupilie mbali, uziache. Asemi uombewe sala ya toba, my friend. Wacha kupotoshwa. Wacha kupotoshwa ndugu yangu mpendwa. Wacha kupotoshwa rafiki. Mungu anaamurisha. Mungu sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu, sio waombewe sala ya toba. Hakuna mwanadamu anaweza patanisha mwanadamu mwenzake na Mungu. Hayupo duniani, hajawahi zaliwa, hatawahi zaliwa. Yesu Kristo ndiye alitumika kama dhabihu ya upatanisho ili wewe na mimi tupate msamaha. Kwa hivyo ni wewe uombe, ulilie Mungu rehema. Ni wewe ukiona dhambi zako, ukipata ufunuo wa dhambi zako, uzikiri mbele za Mungu na ugeuke na ulilie Mungu rehema. Hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine. Hakuna mwanadamu anaweza ati pastor anakuombea sala ya toba. Yaani hiyo ni kama pastor atubu kwa ajili yako. Huo ni unafiki na upumbavu. Hakuna mwanadamu anaweza kuungama uovu wa mwenzake. Siwezi nikaungama dhambi za Griffin, siwezi nikaungama dhambi zako Abraham. Winifrida, huwezi ukaungama dhambi za Silvana. Ni Silvana aungame dhambi zake mwenyewe. Period. Mimi nina mke, Lydia ni mke wangu. Lakini siwezi nikaungama dhambi za Lydia mimi ati apate msamaha. Nitamuombea Mungu amrehemu, lakini mpaka yeye mwenyewe aungame dhambi zake, atubu dhambi zake, avunjike, apondeke, ahuzunike, ili Mungu aone moyo wake. Je, ni wa kushuka ama ni wa kiburi? Hakuna mwanadamu anaweza kuokoa mwenzake. Swala la wokovu ni kabiliano kati ya mwanadamu na Mungu peke yake. Ya, huo ndio ukweli. Usiendelee kupotoshwa na dini. Usiendelee kupotoshwa na dini. Dini ni mpango wa shetani na watumishi wa uongo ambao ni watumishi wa shetani ambao shetani anawatumia kupeleka watu jehanamu. Ya, unafaa utambue hilo. Na ujue kwamba toba inatoka kwa Mungu, huzuni ya kimungu inatoka kwa Mungu. Ukiangalia kitabu cha Yohana 3 mstari wa 27, dakika chache zinazokuja tunaangalia huzuni ya kimungu sasa. Yohana 3:27 inasema, Yohana akawajibu, hakuna mtu yeyote awezaye kupata kitu chochote isipokuwa kile tu alichopewa kutoka mbinguni. Kwa hivyo hizi vitu zote Mungu ndiye anakupea. Mungu ndiye anakupa ufunuo wa dhambi. Yaani Mungu ndiye anasababisha utambue dhambi zako. Mungu ndiye anakupa toba.
Mungu ndiye anakupa huzuni ya kimungu. Mungu ndiye anakupa imani. Swala la wokovu ni swala la Mungu 100%, 0% kwa mwanadamu. Wokovu ni kazi ya Mungu 100%. Pia Mungu ndiye anakuvuta, anakuleta kwa Kristo. Hauwezi kukaa hivi ukaamua kuokoka, hauna huo uwezo. Unafaa utambue hilo pia. Ukiangalia Yohana 6:44. Yohana 6:44 inasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu. Huyu ni Yesu anazungumza. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu, kwa Yesu, kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mungu ndiye huwa anakuvuta uje kwa Kristo, ili Kristo akupatanishe na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Acha tuangalie kuhusu huzuni ya kimungu. Tutaangalia kitabu ni waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 7 mstari wake ni wa 9 hadi 10. Waraka wa pili wa Paulo. Sasa tunaangalia kuhusu huzuni ya kimungu. Tuelewe ni huzuni gani. Katika kanisa la Korintho, ukiangalia kabla hatujasoma mbili, kabla hatujasoma hiyo mbili, kabla hatujasoma waraka wa pili 7 mstari wa 9 na 10, nataka turudi nyuma tuangalie waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Korintho 5 mstari wake ni wa kwanza. Aliko linasema, yamkini habari imeenea ya kuwa miongoni mwenu kuna uzinzi ambao hujatokea hata miongoni mwa watu wasiomjua Mungu, kwamba mtu anaishi na mke wa baba yake. Katika kanisa la Korintho kulikuwa na mitafarukano ama kulikuwa na kutokuelewana kati ya madugu hadi hata kushtakiana. Ukiangalia 1 Corinthians 6 verse 1 inasema kama mtu yeyote, hiyo ni waraka wa kwanza wa Korintho 6:1, kama mtu yeyote wa kwenu ana ugomvi na mwenzake, anadhubutuje kupeleka kwa watu wasio mcha Mungu ili kuamuliwa badala ya kupeleka kwa watakatifu? Kanisa la Korintho ni kanisa lilikuwa na uovu, ilikuwa na uovu mwingi sana. Mtu analala na baba yake, watu kushtakiana kwa watu ambao sio wacha Mungu, hawana Kristo ndani yao. Ndipo Paulo akawaandikia waraka, na ule waraka ukawa unawahuzunisha Wakorintho. Na jinsi ambavyo ule waraka ulivyokuwa unawahuzunisha Wakorintho, ikawa ni faida kwao. Ikawa ni faida kwao. Maana ile huzuni ambao walikuwa wanaipata kutokana na zile dhambi ambazo walikuwa wanazitenda pale ndani ya kanisa, yale maovu ambao walikuwa wanayafanya ndani ya kanisa, ile huzuni iliwafanya wapate kutubu. Ile huzuni iliwaweka chini, iliwanyenyekeza, wakapata kutubu na kuungama dhambi na kugeuka na kuwa imara katika imani. Je, katika toba yako uliwahi experience godly sorrow? Uliwahi experience hii huzuni ya kimungu kweli? Uliwahi? Ukiangalia waraka wa pili wa Korintho 7 mstari wa acha tuanze 8 hadi 10. Maandiko yanasema, hata kama niliwahuzunisha kwa barua yangu, Ya, walikuwa wanahuzunika kwa sababu ya barua. Naamini ni barua ya kwanza, waraka wa kwanza wa Korintho. Hiyo ndo barua ilikuwa inawahuzunisha. Hata kama niliwahuzunisha kwa barua yangu, sijutii, ingawa nilijuta kwa muda mfupi, kwa kuwa najua kwamba barua yangu iliwaumiza. Ya, barua ya Paulo iliwaumiza wa Korintho kwa makemeo ambayo alikuwa anawakemea. Alikuwa anawakemea kuhusiana na dhambi zao na maovu yao. Wakati leo watu hawataki kukemewa. Leo hata watu hawataki kuhuzunika, wanataka wafurahi katika maisha machafu ndani ya kanisa, nje ya kanisa. Ingawa nilijuta kwa muda mfupi, kwa kuwa najua kwamba barua yangu iliwaumiza, lakini ni kwa kitambo tu. Lakini sasa nina furaha, si kwa sababu mlihuzunika, mbali kwa kuwa huzuni hiyo iliwafanya mtubu. Mbali kwa kuwa huzuni hiyo iliwafanya mtubu, kwa maana mlihuzunishwa kama Mungu alivyokusudia watu wahuzunike, na hivyo sisi hatukuwadhuru kwa njia yoyote. Huyu ni Paulo anaambia kanisa la Korintho. Anawaambia ako na furaha, si kwa kuwa walihuzunika, lakini kwa kuwa hiyo huzuni ilizaa matunda. Yaani huzuni ambayo walihuzunika, hiyo huzuni ambayo ni huzuni ya kimungu ilizaa matunda. Matunda ambayo ni yapi? Tutayaona. Matunda ambayo ni yapi? Mbali kwa kuwa huzuni hiyo iliwafanya mtubu. Ya, hii huzuni ilizaa tunda ambayo ni toba. Hii huzuni iliwafanya watubu dhambi zao kwa kuvunjika, kwa kulia machozi, kwa kunyenyekea na kushuka chini. Hivyo ndio huzuni ya kimungu inafanya kazi. Wakati umetambua dhambi zako, wakati umetambua maisha machafu ambayo umekuwa ukiishi, na unaanza kuungama uovu, Mungu anakupa na huzuni ya kimungu, ili huzuni ya kimungu ipate kukunyenyekeza, ili toba yako ipate kuwa toba ambayo ni kamilifu, ambayo inatoka ndani ya moyo, huzuni ambayo inakufanya ushuke na hata ukose nguvu ya kutamani tena kurudi nyuma, iwe tu uko katika kulilia Mungu rehema akutoe katika hilo bonde la uovu. Acha tuendelee. Mbali kwa kuwa huzuni hiyo iliwafanya mtubu. Ya, hiyo huzuni ya kimungu ilifanya kanisa la Korintho litubu dhambi. Mwenye alikuwa analala na mke wa baba yake, hiyo huzuni ya kimungu ilimfanya atubu. Mwenye alikuwa anaenda kushtaki mtakatifu mwenzake kwa watu ambao sio watakatifu, aliona kosa lake, alafu akapata hiyo huzuni ya kimungu ikamfanya atubu na ageuke. Akikosewa na mtakatifu mwenzake, wakipitana mahali kidogo, wanapeleka kwa wazee wa kanisa, linasuluhishwa. Hawapeleki kwa majaji ambao hawajaokoka ama kwa watu ambao hawajaokoka. Hapana, haistahili hivyo. Hii inanionyesha nini? Nikitambua dhambi zangu, nikitambua uovu wangu, ama wewe ukitambua uovu wako, unakuja mbele za Mungu, unaanza kuungama, na Mungu anakupa toba, anakupa na huzuni ya kimungu, na zote ni kwa neema, zote zinatoka kwa Mungu. Ya, ukishatambua dhambi zako, ni uombe Mungu akupe toba. Ya, unaungama, unaambia Mungu, tafadhali nimekuwa mwizi, nisaidie, nisaidie nitoke katika hii hali ya wizi. Utaanza kusikia tu moyo wako unachoma, moyo wako unasikia una joto, na hivyo ndo huzuni ya kimungu inajengeka, na unaanza kuvunjika, unaanza kulia machozi, unaanza kushuka. Kwa maana mlihuzunishwa kama Mungu alivyokusudia watu wahuzunike. Ya, mlihuzunishwa kama Mungu alivyokusudia watu wahuzunike, na hivyo sisi hatukuwadhuru kwa njia yoyote. Yaani hiyo huzuni ambayo unahuzunika wakati unatubu dhambi zako, si huzuni ambayo ni mbaya, ni huzuni ambayo inatokana na Mungu. Si huzuni ya mambo ya dunia ati mtu fulani amefariki. Hapana, ni huzuni ambayo ni Mungu anairuhusu ndani ya moyo wako uhuzunike kwa ajili ya maisha machafu ambayo umeishi, kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo ambayo ulifanya imwagwe ikiwa haina hatia msalabani. Hayo ni mambo ambayo yanafanya uhuzunike. Unahuzunika kwa ajili ya maisha machafu ambayo umeishi na kwa ajili ya damu ya Yesu ambayo ulisababisha imwagwe akiwa hana hatia. Mstari wa 10, Paulo anazidi kusonga, anasema kwa maana huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu na wala haina majuto, lakini huzuni ya kidunia husababisha mauti. Amen. Kwa maana huzuni ya kimungu, ile huzuni ni huzuni ambayo unapewa na Mungu, ndio maana inaitwa Godly sorrow kwa kimombo. Kiswahili ni huzuni ya kiungu ama huzuni ya kimungu. Na andiko linaweka wazi kwamba hii huzuni ya kimungu huleta toba. Kwa hivyo Mungu anakupa huzuni ya kimungu, uvunjike, uhuzunike kwa ajili ya maisha machafu ambayo unaishi, na anakupea toba. Na hizi zinaoana, rafiki yangu, hizi zinakuja mara moja. Hizi huwa zinakuja mara moja. Na kama labda uko katika toba na hujapokea hii huzuni ya kimungu, inamaanisha toba yako unaitoa kwa mdomo tu, haitoki ndani ya moyo. Haitoki ndani ya moyo. Haitoki ndani ya moyo. Unafaa uombe Mungu akupe huzuni ya kimungu ili toba yako iwe ya kweli na itoke ndani ya moyo na uvunjike, ulie machozi. Toba ambayo haina machozi ni toba ambayo si ya kibibilia, ni toba ya kijuujuu tu. Ni toba ya mtu ambaye bado ndani yake kuna kiburi, avunjiki, hajashuka, hajakubaliana na uovu wake. Kwa hivyo tazama, kwa maana huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu na wala haina majuto. Mstari wa 11 nasema, tazameni jinsi huzuni hii ya kimungu ilivyoleta faida ndani yenu. Hii huzuni ya kimungu ina faida. Ya kwanza, bidii mlio nayo, bidii ambayo uko nayo katika kuungama, bidii ambayo uko nayo katika kulilia Mungu rehema akuokoe, bidii ambayo uko nayo katika kuepuka dhambi, kuepuka maovu ambayo ulikuwa unayafanya na Mungu akakusaidia ukayawacha. Hiyo huzuni ya kimungu inaleta hiyo faida. Faida nyingine, juhudi mliofanya kujitetea, uchungu wenu. Uchungu ni ulikuwa unapenda uzinzi. Katika moyo wako unakuwa na uchungu kwamba nimepoteza maisha yangu katika uzinzi miaka yangu yote. Unakuwa na uchungu na kuchukia, unachukia uzinzi maisha yako yote. Unakuwa mwaminifu katika ndoa yako. Hujaolewa, umekuwa katika uasherati, unachukia uasherati, unawacha uasherati kabisa. Umekuwa mwizi, unakuwa na uchungu na wizi, hautaki wizi tena. Huu uchungu unasababishwa na nini? Na huzuni ya kimungu. Unakuwa yani hautamani wizi tena, hautamani kufanya umalaya tena. Hofu yenu, unakuwa na hofu dhidi ya dhambi, yani hautamani dhambi hata kidogo, hautamani dhambi hata kidogo, yani unaepa dhambi kama ukoma. Kwa nini? Huzuni ya kimungu inafanya kazi ndani ya moyo wako kukusukuma katika toba yako na kwenye kugeuka kutoka njia ambazo hazistahili. Upendo wenu, shauku yenu na jinsi mlivyokuwa tayari kutoa adhabu inayostahili. Kwa kila njia mmejithibitisha kuwa safi katika kila jambo. Kwa hivyo hizo ni faida ambazo zinatokana na huzuni ya kimungu. Kwa hivyo unafaa ujue toba ya kweli inaandamana na huzuni ya kimungu. Toba ya kweli inaandamana na huzuni ya kimungu. Kwa hivyo ukiona mtu anatubu dhambi mpaka analia, hata unafaa umuombee Mungu alie zaidi, ili amimine moyo wake mbele za Mungu kikamilifu kama jinsi ambavyo inastahili.
Kuna watu wako katika toba lakini hawajawahi lia machozi hata siku moja. Yesu mwenyewe, maandiko yanasema alilia machozi Yesu Kristo. Ukiangalia kitabu cha Waebrania 5 mstari wa 7 inasema, katika siku za maisha ya Yesu hapa duniani alimtolea maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, yeye awezaye kumwokoa na mauti, naye Mungu akamsikia kwa sababu ya kutii kwake kwa unyenyekevu. Yesu alilia machozi akiomba Mungu amwepushe na mauti. Lakini wewe uko katika toba, umekaa maisha machafu, maisha ya uzinzi, maisha ya kulalishwa nje ya ndoa, maisha ya kulalisha wanawake wengine nje ya ndoa, maisha ya uasherati, hujaolewa, maisha ya kutoa mimba, na hauhuzuniki kwa sababu ya watoto ambao umeua. Hauhuzuniki. Kwa nini mpendwa? Yesu Kristo ambaye alitufia msalabani alilia. Maandiko yanaweka wazi, Yesu alilia. Alimtolea Mungu maombi na dua pamoja na kulia sana, pamoja na kulia, si kulia tu, kulia sana. Na wewe unakuja mbele za Mungu unaungama dhambi, hata hauvunjiki, haulii. My friend, toba yako hata haifanani na toba ya Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alipata toba ambayo alipata huzuni ya kidunia ni sawa, lakini ilikuwa na machozi, alihuzunika. Lakini wewe unasema uko katika toba na hata haulii. Kina Lydia, hauna hata machozi kwa ajili ya uzinzi, uasherati, maisha machafu ambao umekaa. Kwako Faraja, Silivana, Gertrude, Salome, Moses, Karo, Maithia. Watu wamekaa maisha machafu sana. Wengine wamefanya usagaji, wengine wamefanya ushoga, ufiraji. Na uko kwa toba na hiyo haikusumbui, yani haileti mtingishiko katika moyo wako ukahuzunika ukalia. Mpendo, hiyo yako sio toba, ni unafiki. Hiyo sio toba, ni unafiki. Sijiinui mimi, lakini katika toba nimelia muda mrefu sana. Katika toba nimelia machozi mara nyingi sana katika toba. Kama toba yako haina huzuni ya kimungu, haina machozi, haina kuvunjika, hiyo sio toba. Sio toba ya kibibilia mpendwa. Hiyo ni toba ya kidini ambayo mnapotoshwa na sala ya toba. Hiyo sio toba ya kibibilia yenye haina huzuni ya kimungu. Nataka tuangalie tu vizuri katika maandiko. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2 37 na 38. Huyu ni Petro alikuwa anazungumza mahali hapa. Petro, mtume wa Yesu Kristo. Petro ni mmoja kati ya wanafunzi wa Kristo. Andiko linasema hii watu waliposikia maneno haya yakawachoma mioyo yao, wakauliza Petro na wale mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini? Petro akawajibu, tubuni, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo, ili mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukiangalia mstari wa 37, maandiko yanaweka wazi, watu waliposikia maneno, walikuwa wanasikiliza neno la Mungu, Petro akiwahutubia. Petro anawahutubia kuhusiana na chenye Nabii Yoeli alikuwa ametabiri siku za kale. Petro anawahubiria kuhusiana na venye walimsulubisha Kristo, venye walimtesa Kristo hadi kufa, na venye walikuwa wanaendelea kusikiza ile sermon Petro akiishiriki, venye walikuwa wanasikiliza ile injili ya msalaba, injili ya msalaba, venye walimsulubisha Kristo akafa akazikwa na akafufuka kutoka kwa wafu, venye walisikiliza hiyo injili ya msalaba. Hiyo injili ya msalaba ilikuwa inauisha mioyo yao. Katika mioyo yao Mungu alikuwa anafanya kazi kwa huu umati, kwa huu umati ambao ulikuwa unamsikiliza Petro. Wakawa wanahuzunika, mioyo yao inawachoma. Kuchomeka moyo inamaanisha walikuwa wanajuta, kwa nini walimsulubisha Kristo? Kwa nini wametenda dhambi? Kwa nini wamekaa maisha machafu? Walikuwa wanahuzunika. Lile neno likawa linawachoma mioyo yao, linawachoma mioyo yao, linawachoma mioyo yao, mpaka inafika kiwango wanamuuliza Petro, ndugu zetu tufanye nini? Kwa nini? Yaani wanaona hawana lingine la kufanya, hawana cha kufanya. Yaani wamefika mwisho. Wamefika mwisho. Ya, tulimuua Kristo. Wanakubaliana na hilo. Wanakubaliana na hilo kosa. Wanakubaliana na hilo kosa kikamilifu 100%. Na hawawezi wakarekebisha. Ni sawa tu na maisha machafu ambayo umeishi. Umeishi Lydia, Silvana, Moses, Caro, Maitia, Gertrude, Faraja. Ni sawa, mmeishi maisha machafu na huwezi ukarekebisha. Hakuna kitu unaweza ukarekebisha. Lakini je, ufanye nini? Hiyo ndo swali unafaa uulize. Na jibu ni moja, utubu na toba yako. Uombe Mungu akupe huzuni ya kimungu ili iwe toba ya kweli, upate kushuka na upate machozi, upate kulia machozi mbele za Mungu. Mimina moyo wako mbele za Mungu kikamilifu kwa njia ambayo inastahili. Heka moyo wako mbele za Mungu. Omba Mungu. Kama uko katika toba na hujapokea huzuni ya kimungu, omba Mungu akupe huzuni ya kimungu. Hao wapendwa walipata huzuni ya kimungu. Walipata huzuni ya kimungu. Walipata huzuni ya kimungu. Maana neno la Mungu lilichoma mioyo yao. Lilichoma mioyo yao. Tuangalie Zaburi. Zaburi, kitabu cha Zaburi 51 mstari wake ni wa 17. Maandiko yanasema, mbali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba, he Mungu hutaudharau. Yeah. Hakuna kitu unaweza ukaja nacho mbele za Mungu. Umetenda dhambi, huwezi ukarekebisha kitu. Mungu hataki sadaka zako, hataki fungu yako ya 10. Chenye Mungu anataka ni moyo wako uvunjike, upate huzuni ya kimungu, moyo wako uvunjike, moyo wako upondeke kwa sababu ya dhambi ambazo umezitenda dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu. Ni wewe uvunjike na upondeke. Kwa nini? Umetenda dhambi dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu. Dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu. Andiko linasema bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Mpaka uwe na moyo wa kuvunjika. Omba Mungu akupe huzuni ya kimungu, moyo wako upate kuvunjika, roho yako ipate kuvunjika na moyo wako upate kuvunjika na kupondeka. Maana pasipo kuvunjika na kupondeka, mpendwa, yako itakuwa sio toba ya kibibilia. Hiyo sio toba ya kibibilia. Huyu ni Daudi baada ya kuzini na Bathsheba.
Na Nathani akamwonyesha dhambi zake. Daudi alishuka chini, alitambua Mungu hahitaji chochote kutoka kwake. Chenye Mungu anahitaji kwake ni yeye avunjike na ashuke na ararue moyo wake mbele za Mungu. Ararue moyo wake mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa alitambua dhambi yake mbele za Mungu haijafunikwa nguo, haijajificha, inaonekana. Inaonekana iko wazi. Na hawezi akaifuta. Ni ashuke ili ipate kufutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Vivyo hivyo kwako, Silvana Winifred, Samahani, Silvana, Gertrude, Lydia, Moses, Caro, Maidia, ni mshuke. Maidia shuka, Caro shuka, Lydia shuka, Silvana shuka. Vunjika, lilia Mungu machozi. Unafaa ulilie Mungu machozi. Unafaa ulilie Mungu machozi. Ukiangalia hichi kitabu cha Zaburi, kabla hatujaangalia Zaburi hii, kabla hatujaangalia ukiangalia kabla hatujaangalia kitabu cha Zaburi 6, acha tuangalie Zaburi 34. Mungu anasema katika neno lake kwamba moyo uliovunjika na kupondeka ni moyo ambao hawezi akauruka, hawezi akauacha, atauokoa. Kwa hivyo unafaa uone hitaji la kuvunjika, hitaji la huzuni ya kimungu. Maana ukiona unavunjika, huwezi ukavunjika kama hauna huzuni ya kimungu. Na kama hauna huzuni ya kimungu inamaanisha moyo wako uko na kiburi. Ni kiburi kiko pale. Kama ndani ya toba yako hapana huzuni ya kimungu, inamaanisha toba yako ni toba ambayo umejawa na kiburi. Kiburi kimetawala ndani ya moyo wako. Zaburi 34:18 tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Inasema Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na huwaokoa waliopondeka roho. Hii inatuonyesha wazi kwamba pasipo huzuni ya kimungu hakuna wokovu. Huwezi ukaokolewa wakati toba yako haina huzuni ya kimungu. Yaani toba yako kama haina huzuni ya kimungu, haina kuvunjika, haina kuvunjika roho na kupondeka moyo, my friend, hakuna wokovu. Maandiko yako wazi. Ni wewe ujichunguze. Uliombewa sala ya toba, je, haya yalifanyika ndani ya moyo wako? Yalikuwa yamefanyika ndani ya moyo wako ndio ukaombewa sala ya toba? Sala ya toba mimi siamini kama inaokoa mwanadamu. We kama unaokoa, unaamini inaokoa, baki hapo hapo. Lakini nikichunguza maandiko mimi sioni mahali sala ya toba inaokoa mwanadamu. Manabii tubuni, Yesu tubuni, mitume tubuni, Paulo mtume kwa watu wa mataifa tubuni. Kutubu ni kugeuka kutoka maovu. Zaburi 34 mstari wa 18 inasema Bwana yuko karibu na waliovunjika moyo. Wenye wamepata huzuni ya kimungu wakavunjika moyo wakalia machozi. Hawa Mungu anasema ako karibu na wao. Ako karibu na wao na uwaokoa waliopondeka roho. Yeah. Ili uokolewe lazima upate huzuni ya kimungu katika toba yako, uvunjike na upondeke, moyo wako upondeke, yani moyo wako ushuke, moyo wako uvunjwe na neno la Mungu livunje moyo wako. Katika Matendo ya Mitume 2:37, neno la Mungu lilikuwa linavunja mioyo ya wale ambao ule umati ambao ulikuwa unamsikiliza Petro. Na venye lile neno la Mungu lilikuwa linavunja mioyo yao, ndo walikuwa wanapondeka mioyo, ndo walikuwa wanahisi kuchomeka ndani ya mioyo yao. Walikuwa wanahisi kuchomeka. Kwa nini? Neno la Mungu si la kuchezea. Ukiangalia Yeremia kupitia Roho wa Mungu anasema, ukiangalia Yeremia 23 mstari wake 29 inasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mwamba vipande vipande? Yeah, neno la Mungu ni kama moto, linachoma. Unalisikiliza, unasikiliza jinsi gani ambavyo Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zako, alafu unaangalia maisha machafu ambao umeishi.
Umeyatenda dhidi ya Kristo. Na unaona jinsi hizi dhambi zako, uzinzi, uasherati, wivu, faraka, uzushi, unaona jinsi ambavyo hizi dhambi zimempelekea Kristo kupitia haya mateso. Alafu unaona ni jinsi gani yeye alikuwa mtakatifu, Yesu hakuwa na dhambi yoyote, alafu dhambi yangu ikafanya apitie haya. Lazima hilo neno livunje moyo wako. Lazima hilo neno lichome moyo wako. Na kama kweli neno la Mungu alichomi moyo wako, umejawa na kiburi ambacho hakijawahi kuonekana. Hakijawahi kuonekana. Kama neno la Mungu alivunji moyo wako, mpendwa, una kiburi ambacho hakijawahi kuonekana. Lydia, usipoacha kiburi, mpendwa, naona utaelekea mahali pabaya sana. Salome, Karo, kiburi usipoacha, Maithia, unaelekea mahali pabaya sana. Msifurahie kwa kuwa mko katika ushirika ambao Mungu amesaidia, unashiriki neno la kweli. Usifurahie. Na hata wao ambao umekutana na hii sermon, na hata ile ya kwanza, usifurahie kwa kuwa umekutana na hizi sermon. Huenda hizi sermon zikawa ni hukumu kwako. Kama hutapambanua na uanze kutubu, uweke wokovu wa uongo chini na uanze kutubu. Pambanua. Pambanua tafadhali, pambanua, naomba tu. Na kulilia tu, pambanua. Kupambanua na maanisha tambua umeokoka ama hujaokoka, na uanze toba kama kweli hujaokoka. Neno la Mungu ni moto, linachoma. Na likikuchoma, neno la Mungu lilikuwa linawachoma. Maana andiko linasema chenye Petro alikuwa anahubiri kilichoma mioyo yao. Akauliza Petro, je, tufanye nini? Tufanye nini? Kama neno la Mungu kweli alichomi moyo wako, uko na tatizo. Acha tuangalie Zaburi 6. Unasema unatubu na hujawahi lia machozi hata siku moja, Karo. Inamaanisha moyo wako umejawa na kiburi. Maithia, moyo wako umejawa na kiburi. Kama unatubu na hujawahi lia machozi kwa ajili ya uasherati, uzinzi ambao umefanya, kwa ajili ya maisha machafu ambayo umeishi, ewe ambao unanisikiliza katika mtandao wa YouTube ama mahali popote pale utakutana na hii sermon, uko kwa toba ama unafikiri kwamba umeokoka na hujawahi kuwa na haya mapitio ndani ya moyo wako, rafiki yangu, hujawahi kutana na Kristo. Hujawahi kutana na Kristo. Weka wokovu wa uongo chini. Weka wokovu wa dini chini. Wokovu wa kuombewa sala ya toba na kudanganywa umeokoka, weka chini. Anza kukiri dhambi, anza kutubu, anza kulia, anza kulilia Mungu rehema akukomboe. Toba ambayo haina huzuni ya kimungu sio toba, ni toba ambayo imepungukiwa kabisa. Daudi anasema Zaburi 6:6 hadi 7, nimechakaa kwa kulia kwa huzuni. Nini? Nimechakaa kwa kulia kwa huzuni usiku kucha, nafurikisha kitanda changu kwa machozi, nimelowesha viti vyangu vya fahari kwa machozi. Macho yangu yamedhoofika kwa kuhuzunika, yamedhoofika kwa sababu ya adui zangu wote. Adui yako ni nani? Silvana, adui yako ni nani kama sio dhambi ambayo itakupeleka jehanamu? Hiyo dhambi na maovu ambayo itakupeleka jehanamu ndio adui ambaye anafaa asababishe ulie kwa machozi. Kwa nini? Usipofikia imani atakupeleka jehanamu. Toba yako isipozaa matunda atakupeleka jehanamu huyo adui wako ambaye ni dhambi, ambaye ni maovu. Mpendwa, pambanua. Pambanua Silvana. Silvana, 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 ninakuita mara ngapi? Pambanua. Lydia, Lydia, nitakuita mara ngapi? Pambanua Karo, pambanua Maithia. Ewe ambaye unanisikiliza, nitakuongelesha mara ngapi? Pambanua tafadhali. Usikiri kwamba umeokoka, uliombewa sala ya toba wakati hauna nguvu ya kushinda dhambi. Tafadhali. Daudi anasema amechakaa kwa kulia huzuni, amechakaa kwa kulia kwa huzuni usiku kucha. Viti vyake na kitanda chake amevichafua kwa machozi.
Je, uliwahi lia machozi kwa ajili ya uzinzi ambao umeufanya dhidi ya mke wako ama dhidi ya mume wako? Umewahi lia kwa ajili ya dhambi na maovu ambayo umeyatenda dhidi ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu ambaye ni mtakatifu? Kama bado moyo wako umejawa na kiburi, moyo wako umejawa na kiburi, na kiburi mwisho wako ni kukupeleka jehanamu. Mungu hana uhusiano na dhambi, hana ushirika na dhambi. Mungu ni Mungu mtakatifu. Ukiangalia kitabu cha Isaya, Isaya 6, hatuko mbali kumaliza. Hatuko mbali kumaliza, tafadhali. Usichoke. Usichoke tafadhali rafiki yangu. Isaya 6 mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema, kwa sauti za miimo yao milango na vizingiti vilitikisika, nalo hekalu likajaa moshi. Ndipo nikalia, ole wangu, nimeangamia, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninaishi katikati ya watu wenye midomo michafu, nayo macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana mwenye nguvu zote. Mbona Isaya alikuwa analia mahali hapa? Nabii wa Mungu analia. Wewe hujawahi lia. Yesu alilia katika Waebrania 5 mstari wa 7. Yesu analia, wewe hujawahi lia. Daudi analia, Daudi yule ambaye alipendwa sana na Mungu. Kwa kuwa Daudi alikuwa na moyo wa kushuka sana, moyo wa kutambua dhambi na kujiachilia chini kwa kufunga na kulia. Alafu leo mnatenda dhambi na mnajilinganisha na Daudi. Wanafiki. Wanafiki. Huwezi fanana na Daudi. Kama huwezi vunjika kwa ajili ya maisha machafu ambayo umeishi, huwezi fanana na Daudi. Huwezi fanana na Daudi hata kidogo. Isaya analia. Isaya anavunjika analia. Isaya anavunjika analia. Anasema ole wangu nimeangamia, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Isaya anatambua uovu wake, anatambua dhambi yake. Anatambua kwamba kando na dhambi yake anaishi na watu ambao ni wachafu, ni watu wenye dhambi, wenye midomo michafu. Alafu amemuona Mungu ambaye hana uhusiano na dhambi, hana ushirika na dhambi. Ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Isaya anavunjika, anapondeka, analia, anahuzunika. Ukiona unalia lazima iwe umehuzunika, lazima uwe umevunjika. Huwezi kulia wakati umejawa na kiburi. Kiburi ukiwa nacho huwezi lia. Wenye kiburi hawalii. Isaya analia. Na ndo nakwambia, pasipo toba na huzuni ya kimungu, rafiki, hakuna wokovu. Wokovu wa kibiblia lazima uwe na machozi, toba na huzuni ya kimungu. Wakati Isaya hapa anahuzunika, analia. Ukiangalia mstari wa 6, Isaya 6:6 inasema, ndipo mmoja wa wale maserafi akaruka kunijia akiwa na kaa la moto linalowaka mkononi mwake, ambalo alikuwa amelichukua kwa koleo kutoka madhabahuni. Mstari wa 7, akaniguza nalo kinywa changu na kusema, tazama, hili limeguza midomo yako, uovu wako umeondolewa, nayo dhambi yako imesamehewa. Isaya anasamehewa dhambi. Isaya anasamehewa dhambi na uovu wake kuondolewa baada ya kufanya nini? Kulilia Mungu, baada ya kuvunjika, baada ya kupondeka. Maana ukiona unalia lazima uwe umehuzunika, umevunjika, umepondeka, moyo wako umeshuka, umekubaliana na dhambi zako. Lakini ukiona uko katika toba na haulilii Mungu, hauna huzuni ya kimungu, inaonyesha wazi haujakubaliana na, yaani inaonyesha wazi hujakubaliana na Mungu kwamba wewe ni mkosaji, wewe ni mwenye dhambi. Mpendwa, kubaliana na Mungu kuhusiana na dhambi zako. Kubaliana na Mungu kuhusiana na dhambi zako. Hakuna wokovu pasipo kutambua dhambi, pasipo kutambua, pasipo huzuni ya kimungu, pasipo toba, hakuna wokovu. Hayo ndo Mungu amependezwa tuyatambue siku ya leo. Sermon next tutaangalia kuhusu imani na kupokea Roho Mtakatifu. Imani na kupokea Roho Mtakatifu. Acha tuamini, tuombe.
Mungu mtakatifu, Mungu uliye juu sana, Bwana nasema asante kwa ajili ya uzima wa kiroho na wa kimwili. Nasema asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ndani yangu, ambaye ulimweka ndani yangu kama muhuri wakati nilipoamini kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo. Uliweka Roho Mtakatifu ndani yangu kama mwalimu, kama mkufunzi, kama msaidizi. Bwana nasema asante. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako, umenisaidia, umenena na watu wako kupitia chombo hiki kidhaifu. Mungu, acha hii sermon ikafikia watu wengi zaidi kwa kadri ya unavyopendezwa, ili watu wapate kuzidi kujichunguza, wapate kutambua kwamba kweli wameokoka ama wako katika wokovu wa uongo. Maana tunaona katika neno lako kwamba wokovu wa kweli lazima uwe na kutambua dhambi ama ufunuo wa dhambi, uwe na huzuni ya kimungu, uwe na toba. Tafadhali Mungu, saidia watu wapate kupambanua Bwana. Saidia watu Bwana wakapate kutubu na kugeuka kutoka njia zao ambazo hazikupendezi. Tafadhali ye Mungu, endo karehemu Kongowea, endo karehemu mtaa wa shauri yako, endo karehemu Makongolosi, Tanzania yote, endo kairehemu Uganda, Kongo, Zaire, endo karehemu Rwanda, Burundi, Djibouti, Eritrea, Sudan, Somalia Bwana, Kenya, endo kairehemu Bwana, endo karehemu hata Burkina Faso na Afrika yote Mungu, endo kaikomboe kutoka utumwa wa dhambi, endo kakomboe ulimwengu wote kutoka katika dini, maana dini ni adui wako Mungu. Dini ni mpango wa shetani kupeleka nafsi jehanamu. Mungu, acha ili somo likafungue wengi, likapate kuwapa nuru, wakapate kutambua ni jinsi gani Bwana wamekuwa wakosaji mbele zako na mbele ya wanadamu wenzao. Enda ukapeane toba ya kweli, enda ukapeane huzuni ya kimungu, enda ukapeane machozi. Tafadhali Bwana, enda ukasaidie. Na ni katika jina lako Yesu Kristo uliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ewe uliye mkombozi na mwombezi wetu, nimeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana wapendwa kwa kunisikiliza. Naamini sio mimi ulikuwa unanisikiliza, bali ulikuwa unasikiliza Mungu. Maana Mungu ndiye anayetenda kazi kupitia sisi ambao ni vyombo vyake tu vidhaifu anavyovitumia. Mimi si bora apate kunitumia, ni huruma tu na rehema zake. Acha tukutane kwa somo next, Mungu akipendezwa, somo ambalo ni imani na kupokea Roho Mtakatifu. Shalom.